Nafahamu ratiba ya tume inasema tarehe 9 mpaka 27 kuchukua fomu na kurejesha. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu.
Hivi karibuni Humphrey Polepole amezua gumzo katika mitandao ya kijamii, sio tu kwamba amejiuzulu nafasi yake ya ubalozi wa nchini Cuba, bali amekuwa akiibua mijadala kuhusiana na mambo mbalimbali ya kisiasa hapa nchini. ZITTO Kabwe, kada wa chama cha ACT Wazalendo, amemvaa Polepole na kumwambia Polepole yeye sio mzalendo, ni mmoja tu ya kati ya watu ambao wamezorota demokrasia hapa nchini. ZITTO Kabwe ameandika katika ukurasa wake wa X, zamani Twitter, akisema ni muhimu kutambua kwamba historia itamkumbuka Polepole si kama mwanamageuzi bali kama mmoja ya wasifu wa kuzorota kwa demokrasia ya Tanzania. Hivi ndivyo alivyoandika ZITTO Kabwe. Utakumbuka Humphrey Polepole amezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa mijadala yake kuhusiana na mambo ya siasa hapa nchini, na yeye akishinikiza kwenye Chama cha Mapinduzi akidai kwamba bado yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini amekuwa akihoji kuhusiana na mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye anasema mambo yarekebishwe kwanza, alafu tuelekee kwenye uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29. Humphrey Polepole amekuwa akisema haya katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii, na pia ameanza kuibuka mara baada ya kutangaza kuacha kazi, kustaafu kazi aliyokuwa amechaguliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, balozi wa nchini Cuba. Mara baada ya kufanya hivyo, amekuwa akileta mijadala mbalimbali kuhusiana na siasa hapa nchini. Lakini leo hii ZITTO Kabwe amemchana akimwambia yeye ni mmoja ya watu ambao wamesababisha kuzorota kwa demokrasia hapa nchini na kwamba Tanzania haitamkumbuka kama mwana mageuzi. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.